Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Guys, what's trending kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo imeweza kwenda viral ambayo ni ya Warren ambaye alienda mbele na confirm kuachana kwake na Whitney ambao wamekuwa ni wapenzi wawili, wamekuwa wakitesa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu their relationship hapo awali iliweza kupigwa mawe na wengi baada ya Whitney kuwa 19 years old, naye Warren alikuwa chuo kikuu. Na kwa hii video Warren aliexpress kwamba ana feel amekuwa hurted and broken. Hii ni baada ya kudokeza kwamba Whitney alimwonyesha madharau na mrespect anymore, na akasema kwamba ameweza kumwachia nyumba na YouTube channel, na huku kutengana kwao kuliweza kusababishwa baada ya Warren kuweza kuchukua simu ya Whitney na kuweza kuisoma without Whitney permission. Hii ikaweza kuchangia hawa wawili kuweza kutengana, na wengi wanasema kwamba Warren alikuwa akitafuta reason ya kuweza kuachana na Whitney, na walikuwa na haya ya kusema. Lo, alienda na komena kusema, alafu wanaume kama unajua hauna haja na dem usimpe ball. Content creator Tumbili alienda mbele na comment na kusema sasa focus na content yako bro, leta zile moto moto at the right time, God will bless you. Another one who goes by the name Finest Buru commented dust everywhere. Trudy Kitui content creator alicomment na kusema we wache yangu ikuwe tu chini ya maji. Hii comment yake iliweza kuwa responded na Tumbili akasema unasema yani una date kisubmarine. Swaggy King bro to bro, never impregnate a girl if you gonna leave her. Na hii comment yake iliweza kuwa supported na mafans wengi pale kwenye internet. Na kuna huyu anafahamika kama Modheu 260 akasema he was finding a reason to leave her. Ngina Elam, if preying victim was a person, manipulation detected. Miss Nafula commented, impregnated her at age 19. She left school, you graduated, and now you have left her. Hey, wanaume ni wanyama. Natalie Maska commented nikisema mwanaume unasema mbwa mwanaume. Naye Judy Morakas comment na kusema shida ya kupendana vijana wadogo ndo hii beta wa baba. Foi baby ka comment na kusema gaslighting and victim mentality at its finest. Guys, what's your comments about this?